Yafuatayo. Kwanza, Daniel Awack ni rafiki yangu sana kuliko mnavyofikiri. La pili, ni miongoni mwa watu walionishawishi kurudi Chama cha Mapinduzi. Huo ndio ukweli na utabaki ukweli. La tatu, tumekuwa naye bungeni. Naomba niwahakikishie tulikuwa tunashirikiana kama watoto wa baba moja mama moja, japo kipindi hicho nilikuwa upande wa pili. Naomba niwahakikishie yale ambayo tulisimamia bungeni, huyu ataenda kuyakamilisha. Yale mahitaji muhimu tunayohitaji, Awaki mimi sina mashaka naye atayaendeleza. Upatikanaji wa barabara yetu najua ataendeleza pale tulipoishia kwa pamoja. Barabara zetu muhimu ya kutoka njia panda kuja huku, huyu ataweza, kila atafanikiwa. Upatikanaji wa angalau barabara ya lami katika mji wetu wa Mang'ola, Daniel Awack ataweza. Upatikanaji wa mambo mengine yote ambayo tulikuwa tunayasemea ndani ya bunge, sasa amepata uzoefu, chocho za ndani amezijua. Ndio maana tunasema Daniel Awack mitano mitano, na mimi niko tayari kushirikiana naye. Najua nitakuwa benchi, lakini wakati wowote akihitaji ushauri niko tayari kushirikiana naye. Ninaomba sote kwa pamoja tumtafutie kura za ushindi. Kwa pamoja, mimi na wewe na yeyote ambaye hayuko hapa, tumtafutie kura za ushindi. Ninajua atatuwakilisha vema, ninajua ataendelea kupaza sauti ya wanakaratu ndani ya bunge, ninajua tutampa ushirikiano, na kwa kupitia ilani hii nitakayompa hapa, ninajua ataenda kuitekeleza vizuri kwa maslahi ya Karatu na kwa maendeleo ya Karatu, na si mwingine ni Daniel Awack akatuwakilisha. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Wangapi wanasema watampa kura? Awaki, Awaki. Nina imani kabisa Oktoba 29 tutajitokeza kwa wingi kupiga kura za ushindi kwa Daniel Awack, kupiga kura za ushindi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na kupiga kura za ushindi kwa madiwani wetu. Ninaomba tusimame kama wana CCM wenye upendo na mshikamano kwa ajili ya ushindi wa jimbo letu la Karatu. Hapo vipi jamani? Nakushukuru sana Mheshimiwa. Asante.
Ndugu yangu Cecilia, nimemshawishi mpaka aje CCM. Na watu wengine wanasema kwamba nilikuwa nihofia kwamba ubunge wangu unapotea. Hapana. Ubunge huu ni mali ya wananchi wa jimbo hili. Ubunge huu sio mali ya watu wala sio mali ya sisi. Mtu yeyote kati yenu anaweza kuwa mbunge. Kwa maana hiyo niseme mimi sijaogopa Cecilia kuja huku ili tuwe ndani ya system, tuwe na jeshi kubwa la wakati mmoja itakapokwenda kupigana vita. Tusibaki kusema kwamba huyu akija huku nafasi yangu anaweza kuchukua. CCM oye. Tusiwe na nani madaraka kwamba unafikiri mwingine akija huku anaweza kunyang'anya nafasi ukamnunia. Mimi nimekaa naye kwa miaka 5 pamoja, nimegombea naye, lakini ndani ya bunge tuliendelea kushirikiana. Yale iliyokuwa na hitaji ya jimbo la Karatu tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja, na tunakwenda kuonana na mawaziri kuhakikisha kwamba jimbo hili linaweza kupata maendeleo. Wakati huo tuliweka itikadi yetu pembeni, tukahakikisha kwamba jimbo hili la Karatu tunashirikiana naye na jimbo hili linapata maendeleo kwa spidi kubwa. Tarehe 29 mwezi wa 10, twendeni tukapige kura kwa 100% ili tumheshimishe mama huyu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametufanyia mambo makubwa ndani ya jimbo hili la Karatu. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, katika mji wa Karatu hatujakuwa na lami. Kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia lami katika mji wa Karatu. Lakini ndugu zangu, katika bonde hili la Eyasi, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha shilingi bilioni 38 na milioni 500 katika eneo la umwagiliaji kujenga mifereji katika bonde la Eyasi. Lakini akatupa tena kujengwa kwa bwawa kubwa katika eneo la Kandet, bwawa yenye thamani ya bilioni 21. Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha hizo, Na sisi watu wa bonde la Eyasi lazima tuonyeshe heshima hiyo kubwa aliyotupatia sisi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, kwa nini tunasema tumpe Daktari Samia Suluhu Hassan? Wakati ninaingia kwa mbunge wa jimbo hili mwaka 2020 nilikuta ambulance moja, na kwa sasa daktari ametuletea ambulance mpya tatu. Ambulance moja iko kwenye hospitali ya wilaya, ambulance nyingine iko kambi ya Simba na ambulance nyingine iko kwenye kituo cha afya WD pale Karatu mjini. Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia ambulance mpya tatu na pia ametupatia hospitali ya wilaya. Sisi Karatu tujakuwa na hospitali ya wilaya ndani ya jimbo hili la Karatu. Lakini ndugu zangu, katika maeneo ya elimu ametujengea madarasa zaidi ya 100 katika elimu sekondari na amejenga madarasa ya kutosha katika elimu msingi. Na kwa sasa naamini tukimwamini tena kwa miaka mingine mitano tunakwenda kuwa na Karatu ya kisasa zaidi kuliko miaka zingine mitano iliyopita. Ndugu zangu, ahadi yangu kwenu, nitahakikisha kwamba tutafanya vizuri zaidi kuliko miaka mitano iliyopita, na niwahakikishie kwamba mimi nilisema katika uwanja wa mji wa Karatu siku ya tarehe 3, na leo nasema tena katika bonde hili la Eyasi kwamba mkinichagua mwezi wa 11 baada ya kuapishwa tu, niliwaahidi katika maeneo ya mazingira bora katika mji wa Karatu kwamba nitakuja kuwapatia na mimi ambulance mpya kama mbunge wa jimbo hili ili iweze kutoa huduma ndani ya jimbo hili, watu wetu wanapoweza kupata matatizo waweze kupata huduma kwa haraka. Pamoja Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia ambulance tatu, na mimi kama mbunge wenu nawaahidi kwamba nitawapatia ambulance moja mpya kati ya mwezi wa 11 baada ya kuapishwa, ili huduma zile tulioanzisha, ile huduma tulioanzisha ya ambulance ambayo ilikuwa iko kwenye ofisi ya mbunge ilifanya kazi ndani ya jimbo hili, tunataka ile huduma tuiongezee nguvu, tuweze kuleta ambulance mpya ili huduma ile iwafikie wenzetu ambao pengine wametangulia mbele ya haki, wengine wanahitaji huduma za kwenda mahospitalini. Kama mbunge wenu mkinichagua tarehe 29 mwezi wa 10, nitahakikisha nitaleta ambulance mpya ili tuwe na ambulance ya kutosha. Pamoja na Mheshimiwa Rais ametupatia ambulance ya kutosha ndani ya jimbo hili, nitahakikisha kwamba nitawapatia ambulance mpya itafanya huduma ndani ya jimbo hili, haitambagua mtu, na wakati huo ambulance hiyo utakuwa unajaza tu mafuta, gharama zingine zote zitakuwa inashikiliwa na ofisi ya mbunge, na wakati huo ukipiga simu ukihitaji ambulance haina maneno mengi, simu yako ni moja kwetu, na tutaendelea kukuhudumia kwa miaka mingine mitano. CCM.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.